Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tumeanza kuhusiana na nguzo za funga. Tukasema nguzo ya mwanzo ni nia. Leo insha Allah biidhnillahi tunaanza na nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za funga ambayo kuwa ni kujizuia na yanayoondosha funga. Wanawachuoni wamekubaliana wote kabisa kuwa hili jambo la kujizuia kutokana na mambo yanayoondosha funga ule wakati wa kufunga ni nguzo ambayo kuwa haina budi itimizwe katika funga, na hakuna budi katika swala hili wanawachuoni wakubaliane, kwa sababu imekuja nasun ambayo kuwa haina shaka katika kuthibiti kwake na dalili yake, nayo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, uhilla lakum, mumehalalishiwa nyinyi, lailata siyami, usiku ule wa kufunga, rafathu ila nisaikum, kuingiliana na wake zenu. Kauli hii imekwenda mpaka Mwenyezi Mungu akasema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl. Kwa hivyo ule muda ambao kuwa unaanza ama anatakikana mtu aanze kujizuia na kufunga, awal ma furidha kana min ba'di salati al-isha, mwanzo ulikuwa ni baada ya swala ya Isha tu. Bwana mkubwa, ukisha swali swala ya Isha huna haki tena ya kula wala ya kufanya jimai. Kwa hivyo mtu akisha swali swala ya Isha au akilala kabla hajaiswali hiyo swala ya Isha, akilala tu akiamka, hapo kwake kula ni haramu, kunywa ni haramu, kukutana na ahli yake pia ni haramu kwa muda huo, na itamwajibikia ajizuie. Kwa hivyo akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye kwa anajulikana ni sahibu almuwafaqati huyu, yani kulikuwa na rai zake nyingi ambazo kuwa akizipeleka kwa mtume inakuja Qur'ani inakuja kuayidi ile rai yake. Zimo katika Qur'ani, mnaweza mkapitia Qur'ani mkasoma tafsiri mkaona huko. Kwa hivyo akaja huyu baada ya magharib, akamtaka mke wake, yani ahli yake, kwa ajili ya starehe. Mke akamwambia, mimi nimeshalala tayari, na hukumu ukishalala ndio hivyo, hamna tena haki ya kufanya jimaa. Omar akadhania kwamba huyu mke wake anatoa tu sababu sababu, hataki. Fawaqa'aha, akamwingilia. Akaja mwingine katika Ansar akataka chakula yeye, faqalu lahu, wakamwambia intadhir hatta nusakhina laka shay'a, hebu subiri ili tukupashie kitu chochote upate. Fanama, akalala. Fa asbaha muwasilan siyama, huyu akaamka sasa anaendelea na funga yake, sababu akishalala akiamka hamna tena kula. Uzito kwa kweli ilikuwa. Lakini walipoamka asubuhi yake sasa, Mwenyezi Mungu akateremsha wepesi ambao kwa ndani yake kuna rehma na kuondosha shida na matatizo kwa umma huu. Akateremsha kauli yake inayosema fal'ana bashiruhun, basi sasa changanyikeni nao hao wake zenu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute yale aliyokuandikieni Mola wenu, wakulu washrabu, na mule na munywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr, yani kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Thumma atimu siyama ila al-layl, kisha hapo sasa ikishabainika kwenu huo weupe wa alfajiri katika weupe wa usiku, katika weusi wa usiku, Timizeni funga sasa mpaka wakati gani? Usiku fike, yani lizame jua. Hapo tena mtaondosha funga yenu kwa kula na kufanya mengine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atujalie tuyafanyie kazi yale tunayoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.